Naam, tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, mtazamaji wa MBUYUNI TV, karibu sana katika kipindi chetu ambacho tuko nacho mubashara kabisa muda huu ambapo tunazungumzia kuhusiana na mwenendo wa uchaguzi na kuelekea katika uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika hapo Oktoba 29, 2025, ambapo hii leo niko na mgeni wetu hapa studio ambaye ni mwenyekiti wa CCM tawi la Azimio ambaye tuko naye hapa. Tutazungumzia pia mwenendo wa uchaguzi na pia kuhusiana na moja ya kampeni ama moja ya kura za maoni ambazo zilipigwa katika jimbo la Kibamba. Hatimaye Angellah Kairuki aliibuka kuwa kidedea kwa kura nyingi. Sasa nitarudi kwake kiongozi, atatupa siri na ni kitu gani ambacho kimewafanya washinde kwenye kura za maoni. Mimi naitwa Friday Mangomare, bila shaka niko pia na kiongozi hapa, atapata wasaa kujitambulisha majina yako. Kiongozi, habari ya kwako?
Majina yangu naitwa Shiganga George. Kama ulivyonisema, mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Azimio iliyopo kata ya Goba, manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam, na sisi ni watu ambao tuko kwenye jimbo la Kibamba.
Sawa sawa, karibu sana. Hii leo ni kama sikosei, ni mara ya kwanza kufika hapa studio ni kwetu. Wakati huo mtazamaji huyo pia amejitambulisha majina yake, ni mwenyekiti kama alijitambulisha. Wakati huo sisi tukipewa nguvu na Pongezi Media ambayo pia ni miongoni mwa vyombo vya habari ambavyo vimefunguliwa kupitia YouTube channel. Andika Pongezi Media ili uweze kufuatilia vipindi vyao moto moto. Hii hapa ni MBUYUNI TV. Sasa kiongozi, tukirudi kama tulivyomweleza mtazamaji kwamba Angellah Kairuki ni kiongozi ambaye ameshinda kwenye kura za maoni kwa kishindo, si ndio?
Yeah.
Na wakati huo nyie kama viongozi ama kama watu wake mliungaje mkono katika mchakato mzima wa kura za maoni ndani ya chama?
Ya, kwanza Chama cha Mapinduzi kina taratibu nzuri kwamba unapofika uchaguzi mkuu tunakuwa na zile kura za maoni. Kwa hiyo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanachukua fomu, wanaenda wanachakatwa, yanarudishwa majina matatu, wanaingia kwenye kura za maoni.
Sawa sawa. Wakati huo
Na mwaka huu utaratibu umekuwa tofauti kwamba wagombea wamerudishwa zaidi ya watatu. Kwa hiyo wanaporudishwa mnaenda kuwapigia kura sasa. Na sisi katika jimbo letu la Kibamba, Angellah Kairuki ndo aliibuka kidedea akipata kura nyingi sana kwenye jimbo letu la Kibamba, hasa kata ya Goba.
Kidedea.
Yeah.
Kwa maana inaonekana kwamba ni kiongozi ambaye wanamkubali sana. Na wakati huu mara baada sasa ya kumaliza ishu za kura za maoni, kitu gani ambacho kinafuata wakati huu katika ndani ya chama pia?
Kwa mujibu wa kalenda ya Tume Huru ya Uchaguzi kwamba baada ya kura za maoni kuwapata wale wagombea, mgombea mmoja kuwakilisha jimbo, zoezi lililofuata ni kuchukua fomu ya uteuzi na tayari Angellah Kairuki alishachukua fomu na amekwisha kuteuliwa. Na kilichofuata sasa tarehe 28 Chama cha Mapinduzi tulizindua kampeni rasmi katika viwanja vya Tanganyika Packers ambapo mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Daktari Nchimbi walikuja kwa ajili ya kuzindua kampeni hizo, na baada ya hapo sasa zinafuata uzinduzi wa mikoa ambao tayari mikoa ilishazindua, lakini baada ya mikoa kuzindua zinafuata zinduzi sasa za majimbo, na sisi kwenye jimbo letu la Kibamba tutazindua tarehe 7 Jumapili hii katika viwanja vya Magufuli pale stendi.
Sawa sawa. Na wakati huo wananchi hasa kuhusiana na kazi ambayo inaendelea kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambapo ni miongoni mwa vyama ambavyo vinaendelea kuchapa kazi na maendeleo yanaonekana. Je, kwa wananchi hili linapokelewaje mara baada ya Angellah Kairuki kushinda katika kura za maoni?
Kwanza Angellah Kairuki alipokelewa kwa bashasha sana kwenye jimbo letu la Kibamba. Ndio maana ukiangalia hata kampeni zake zimekuwa ni nyepesi sana.
Ni nyepesi mno.
Na ushindi wake umekuwa ni mkubwa kwa sababu kwanza ni mtu ambaye anasikiliza. Anakuja, anaongea na viongozi wa chama, anauliza changamoto ni nini, na kuna watu walikuwa hawajui. Uchaguzi uliopita 2020 yeye ndo alikuwa ni niseme ni meneja kampeni wa mbunge aliyepita. Kwa hiyo anazijua changamoto za jimbo la jimbo la Kibamba.
Changamoto anazijua kwenye jimbo lake kwamba
Kwa hiyo ilipofika muda naye akaja kutia nia, na ukiangalia interval ya kura zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo alishinda kwa zaidi ya asilimia 90. Alimshinda mshindani wake ambaye alikuwa ni
Sawa sawa. Wakati huo nimeona kwamba Angellah Kairuki ni miongoni mwa viongozi ambao wananchi wanamkubali sana. Labda wewe kama kiongozi pia ndani ya chama unahisi ni vitu gani ambavyo Angellah Kairuki vimemfanya Haaminiki na serikali pamoja pia na wananchi kwa ujumla?
Angellah Kairuki ni mchapakazi, ni mtu anayependa watu, ni mtu anayesikiliza. Ukiangalia kipindi akiwa waziri wa TAMISEMI, mambo mengi sana aliyafanya.
Mambo yalikwenda vizuri.
Yalikwenda vizuri sana, lakini amekuwa ni mzoefu sana. Amekuwa kwenye wizara tofauti tofauti na mpaka sasa hivi anakuja kugombea alikuwa ni mshauri wa rais. Kwa hiyo maana yake ni mtu ambaye anafanya kazi kwa kujitolea, anasikiliza watu na anashuka kwa watu. Ni mpenda watu kwa ukweli. Kwa hiyo lazima wananchi wamempokea kiukubwa zaidi, na tunavyoelekea sasa Oktoba 29, nadhani atapata kura za kishindo kuliko hata wagombea wengine Tanzania bara.
Sawa sawa. Wakati huo sasa hivi kilichobakia ni kuelekea katika uchaguzi mkuu, si ndio?
Yeah. Jumapili tunazindua kampeni kwenye jimbo na tunaanza sasa kufika kwenye kata zote sasa kujinadi
kwa ajili ya kujinadi kwa wananchi, si ndio? Sawa sawa. Sasa bado wenyewe kama viongozi wakati huo watu wanatufuatilia wanatamani sasa kuona nguvu yenu wenyewe kama viongozi. Sasa tunarudi kwenu wenyewe viongozi, kama uelimishaji wa wananchi ama vijana kujitokeza kwenda kushiriki uchaguzi, hili nyie mnapatapataje? Ni njia gani ambazo mnazitumia kwenye kuwashawishi wananchi?
Kwanza sisi kama Chama cha Mapinduzi tuna uongozi kuanzia kwenye mashina. Kuna mashina wakereketwa, kuna mashina, kuna wale wajumbe wa nyumba 50, tuna wasaidizi wao, tuna kamati za siasa, tuna halmashauri kuu, tuna mikutano mikuu ya chama. Kwa hiyo tumehamasisha, kwanza tulianza kuhamasisha watu wajiandikishe, wakajiandikisha kwa wingi, lakini sasa hivi tunahamasisha sasa watu wajitokeze kwa ajili ya kwenda kupiga kura, na sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi peke yake, tunahamasisha pia watu wote, makundi yote, boda boda, mamarishe, watu ambao wamefikisha miaka 18 walioingizwa kwenye daftari la kudumu. Tunaomba sana kwamba uchaguzi ni kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo tukajitokeze tuchague viongozi ambao watatufaa kutusaidia. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunataka ujitokeze kwenda kumpigia Daktari Samia Suluhu Hassan na makamu wake wa rais, pamoja na kwenye jimbo letu ujitokeze kwenda kumpigia kura za kishindo ndugu yetu Angellah Kairuki. Lakini kwa kata ya Goba tunaye kijana wetu mchumi Lawrence Mlaki.
Lawrence Mlaki ni kiongozi, ni miongoni mwa viongozi ambao taifa ama linawazungumzia kuwa na
Kijana yuko vizuri, ni mchumi na anaweza. Kwa hiyo kata ya Goba tutampigia kura za kishindo ndugu yetu Lawrence Mlaki, na hivyo jimbo tutampigia Angellah Kairuki, lakini kitaifa tutampigia Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Daktari Emmanuel Nchimbi.
Sawa sawa. Wakati huo kiongozi, tunaelekea ukingoni, muda sio rafiki hapa ndani. Sasa ningeomba neno la mwisho kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Facebook, Instagram, TikTok na YouTube channel kwa anwani ya @MBUYUNI TV. Wakati huo nikukumbushe mtazamaji kwamba Pongezi Media nao pia wanapatikana kupitia YouTube channel kwa anwani ya Pongezi Media. Pia mambo yao yako vizuri kabisa, unaweza ukafuatilia matangazo yao huko na ukaweza kupakua vitu murua na vitu barabara kabisa. Sasa tugeukie kwako kiongozi, neno la mwisho kabla hatujaelekea ukingoni, maana muda umetutupa mkono kweli kweli.
Neno langu la mwisho ni kwamba niombe sana Watanzania wenzangu, tujitokeze kwenda kupiga kura. Kura ni haki yetu, na ukijitokeza kupiga kura maana yake umeitendea haki nafsi yako na umejitendea haki mwenyewe. Niombe sana wana jimbo la Kibamba tujitokeze kwenda kumpigia kura Angellah Kairuki, tujitokeze kwenda kumpigia Lawrence Mlaki na madiwani wote ambao wameomba kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini tusisahau kwenda kumpigia rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona kazi zake alizozifanya kwa nchi nzima. Kwa hiyo tujitokeze wote kwenda kupiga kura tarehe 29. Asante.
Sawa, nikushukuru sana. Sasa wakati huo Shiganga George, mwenyekiti wa CCM tawi la Azimio kata Goba, ambaye nilikuwa naye hapa mtazamaji wa MBUYUNI TV. Na sasa tumefikia mwisho na tamati katika kipindi Siasa Safi na Maisha Bora. Kwa niaba ya timu nzima ya MBUYUNI TV, mimi naitwa Friday Mogomare, shukrani sana. Bila shaka pia tuwashukuru sana ndugu zetu wa Pongezi Media ambao pia wamekuwa na sisi bega kwa bega katika mambo yote. Asante.